Imekuwa ni mechi nzuri ambayo kila timu imetawala kwenye half yake. Young Africans wakitawala kwenye half ya kwanza ama wakicheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu Simba walikuja wakiwa bora. Utofauti ambao ulikuwepo ni kwamba Young Africans walikuwa clinical enough kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu walitengeneza nafasi mbili wakafanikiwa kufunga mabao mawili, lakini kipindi cha pili kilivyokuja hali ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu Simba alivyokuja kuamka alitengeneza baadhi ya nafasi ambazo pengine matumizi yake hayakuwa sawa na yale ya Young Africans kwenye kipindi kile. Lakini pia nafikiri Young Africans waliamini kwamba mechi imeshaisha. Kulikuwa na namna fulani ya kulegea kwenye uwajibikaji, hasa kwenye eneo la midfield ambalo ndio limekuwa mtaji mkubwa wa mwalimu Miguel Gamondi kuweza kuifanya Young Africans kuwa bora kwenye kiwango kile ambacho amekuwa akitaraji. Definitely mimi naamini ni miongoni mwa mechi bora ambazo pengine zinaweza zikawa zimechagizwa zaidi kidogo, na sijui, mara nyingi huwa sipendi sana kuzungumzia maamuzi ya mwamuzi, lakini kuna namna mwamuzi pia alikuwa chini sana kwenye mchezo wa hii leo.
Hadi half time Yanga alikuwa anaongoza bao 2, watu wakajua tano zimerudi. Nini kilichagiza Yanga asongeze bao la tatu?
Nafikiri cha kwanza ni wao kuamini mechi imeshaisha. Kuna namna walipumzika kwenye wakati ambao Simba wao walikuwa wanaamini kwamba wanapaswa kuweza kuongeza speed ama wanapaswa kuongeza kasi kulingana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa inaenda. Kuna wakati ambao kwenye mechi si kila wakati utakimbia kwa spidi ile ile na si kila wakati utaenda kwa mwendo ule ule. Kuna wakati ambao spidi yako inapungua, wewe reaction ya opponent wako unampa nafasi. Unajua kwenye mpira wa miguu it's a win-win situation game. Wewe unapofanya makosa unampa confidence opponent wako ya kukutawala kwenye kila anachokitaka. Kipindi cha kwanza Young Africans alimlazimisha Simba afanye makosa. Hata goli la kwanza la Young Africans ni matokeo ya pressing kubwa ambayo waliifanya Young Africans. Lakini kipindi cha pili baada ya Yanga kurelax, Simba wakawa wamepata confidence kwamba kumbe inawezekana tukipush, na trust me, hakuna dakika ambazo Yanga Afrika wamekaa kwa wasiwasi kuliko dakika 10 zile za mwisho. Yaani kulikuwa kunaonekana kwamba chochote kinaweza katokea, kwa sababu kuna mipira mingi ambayo wao walikuwa na nafasi ya kuicheza, walikuwa na delay. Mwalimu pengine atakuwa ameona, pengine pia nafikiri kuna idadi kubwa ya namna ambavyo wao walikuwa wanatafsiri zile goli mbili za kipindi cha kwanza, kwa sababu the way unavyopata goli mbili, total domination dhidi ya Simba kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili unaamini kwamba pengine nakuja kumalizia kile kilichoanza. Simba naye anakuja kwamba tayari nimeshazidiwa, hakuna kitu kingine, hakuna cha kupoteza, ni lazima niende nika attack kwa nguvu, ni attack spaces ili niweze kupata matokeo. So imekuwa ni interchangeable game but very impressive game, super game.
Kutoka kwa Inonga kumechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kupoteza mchezo.
Hapana, Simba wamekuwa wakistruggle wakiwa na Inonga, Simba wamekuwa wakistruggle bila ya Inonga. Yeye ni mchezaji kama mchezaji mwingine, na kwangu mie ukiniuliza man of the match kwa Simba nitakwambia ni Hussein Kazi, pamoja na kukosea kwenye kosa la kwanza, lakini nafikiri ndio mchezaji ambaye amekuwa na clearance nyingi zaidi kwa klabu ya Simba, ndio mchezaji ambaye ameintercept mara nyingi zaidi kwa klabu ya Simba, ndiye mchezaji ambaye kwenye mipira ya juu aerial balls ameshinda nyingi zaidi kwenye mchezo mzima. Ukichukua dakika zote 90 yeye ameshinda mipira 11 ya kichwa. Sasa kwenye mchezaji ambaye ameingia ikiwa ni sub ya lazima, ameenda kucheza mipira 11 ya hewani, tena yote akifanikiwa, ni mipira miwili tu ambayo hakufanikiwa yeye kuwa wa kwanza kuicheza. Technical nafikiri kwangu amefanya kazi nzuri, pengine amekuja ku prove wrong kile ambacho watu walikuwa wanaamini kwamba Inonga ni peke yake anaweza kufanya kile, na to me honestly, kwa dakika alizocheza amecheza vizuri kuliko ambavyo amekuwa akicheza Inonga this season.
Shukrani.
Shukrani.